Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 katika simulizi hii ya Kibubu cha Wema iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8. Kama utakuwa unakumbuka pale ambapo tulikuwa tumeishia, tulikuwa kwenye harusi ya Veronica Kingimali, na hapa kwenye harusi ndipo tulishuhudia kijana wetu Elisha Muhagama alikuwa amekutana na binti mrembo Evelyn. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 9 na tunaendelea pale pale ambapo Elisha pamoja na Eva walikuwa wanacheza muziki hapa harusini. Elisha pamoja na Eva ambao walikuwa wamechangamshwa na waini, nao waliinuka na kisha kwenda kucheza muziki. Walikuwa wanaanza kwa kucheza mbalimbali kama mtu na baba mkwe wake. Hata baadaye walikuja kushtuka Veronica alikuwa anaingilia katikati yao. Sikuwa najua kama nyinyi watu mnafahamiana eh? Alikuwa anazungumza vile Vero, na huku alikuwa anawashika mikono watu wawili, na huku alikuwa anaendelea kucheza muziki. Yaani kweli kabisa mkurugenzi, ni story ndefu sana. Na kama nakumbuka vizuri kipindi kile nilipopata ajali alafu msamaria mwema akanikimbiza hospitali, si unakumbuka eh? Ya, nakumbuka kabisa, na usiniambie kama ni Elisha ndiye ambaye alikupeleka hospitali. Alizungumza vile Veronica kwa mshangao wa kutoamini kabisa hiki ambacho alikuwa anataka kusikia. Ndio yeye, hatimaye leo harusi yako imetuunganisha tena hapa. Alizungumza vile Eva, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Sijui Veronica alijihisi kitu gani katika moyo wake, lakini alionyesha furaha kubwa kweli kweli usoni. Ni jambo la kumshukuru Mungu kusema kweli. Yaani Elisha na mdogo wangu wa muda mrefu sana tumekuwa zaidi pamoja kwa muda mrefu sana. Naamini kwamba ipo siku nitakuita wifi. Alikuwa anazungumza vile Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa na utani, na huku alikuwa anamkumbatia Evelyn ambaye huyu aliacha kicheko cha chini chini kama vile ambavyo ilikuwa kwa Elisha pia. Mara baada ya kuachana na Eva, Veronica alimkumbatia Elisha ambaye huyu kiukweli alikuwa anajiwazia jinsi anavyopokonywa tonge mdomoni na huyu mwanasiasa. Kumbatio hilo lilikuwa ni fupi ambalo ile tu kukubatiana tu, Veronica alisogeza mdomo wake kwenye sikio la Elisha na kisha linong'ona, naona umeshaanza kutafuta mbadala wangu eh? Lakini hilo mimi siwezi kujali. Kila ambapo nitakuwa nakuhitaji usinikimbie. Alikuwa anazungumza vile Veronica na kisha alimwachia Elisha ambaye huyu alikuwa anaacha tabasamu asijue kabisa namna ya kujibu ni ipi. Asante sana jamani, na subirini harusi yenu eh? Alizungumza vile Vero, na huku alikuwa anawashukuru tu kwa kuja kwao hapa harusini na huku akiwatakia urafiki wenye mafanikio. Na kisha mara baada ya kuachana nao aliondoka zake akiwaacha wawili wale walikuwa wanashikana mikono na kuanza kucheza taratibu, na huku alikuwa anatazamana kwa kuibiana, labda kwa yale maneno ya Veronica aliyokuwa amezungumza. Mziki ulianza kukuchezwa wakiwa mbalimbali, lakini kadri vile muda ulivyokuwa unazidi kusogea ndivyo walivyokuwa wanazidi kusogeleana, na mwisho walishikana mikono kabisa na mwisho kuanza kukumbatiana kama wenzao, japo kwa wao ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu walikuwa naishi miili yao ilikuwa inasisimuliwa na lile kumbatio kutokana na sababu tofauti, na kila mtu alikuwa na sababu yake. Wakati Elisha yeye akiwa anasisimuliwa na joto la mwili wa Eva pamoja na ule urembo na uzuri wake Eva alikuwa amejaliwa maziwa mazuri magumu ambayo yalikuwa yanamgusa Elisha kifuani. Huku kwa Eva yeye ambaye yeye alikuwa na miaka karibia 10 hajakubatiana kabisa na mwanaume kwa namna kama hii, alikuwa anahisi joto tamu la mwili wa Elisha, ongeza na kutokula muhogo kwa muda mrefu. Eva akajikuta alikuwa anatokwa na pumzi nzito puani kwake kama ilivyokuwa kwa Elisha pia. Kila mtu alikuwa anatoa pumzi nzito kwenye matundu ya pua zake na kutekenya shingo ya mwenzake, kitendo ambacho kilileta msisimko zaidi na kufanya kila mtu ahisi raha fulani ya kutamani wasiachane. Muziki ulikuwa unaendelea kimya kimya tu mpaka Eva alipovunja ukimya. Nashukuru sana Elisha, kusema kweli sijapata kupatiwa kama hili kwa muda mrefu sana. Alizungumza vile Eva kwa sauti ya chini ambayo hii ilikuwa imejaa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa anaambatana na mtetemo wa msisimko. Lakini wewe ndio mtu ambaye napaswa kukushukuru Eva.
Hakika mimi sijawahi kabisa kupata raha ambayo nimeipata muda huu kifua chako kinapogusa kifua changu. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Elisha kwa sauti tulivu na nzito ya taratibu. Hiyo ikamfanya Eva tabasamu kwa raha kweli kweli. Nashukuru sana Elisha, najihisi fahari sana kuwa karibu yako. Alikuwa anazungumza vile Eva. Sijui ilikuwa ni kwa sababu ya waini ambayo walikuwa wamekunywa ama ilikuwa ni mchipuo wa penzi kati yao, mimi sijui. Elisha pamoja na Eva walicheza kwa furaha siku ile, na huku walikuwa na kunywa waini zaidi, na hata muda wa kuondoka walipofika walitoka ukumbini pamoja na kwenda kusimama pembeni ya gari la Eva, na kila mtu alikuwa anatamani muda usiishe waendelee tu kukaa pamoja. Eva hakujua kabisa kwamba Elisha alikuwa ameondoka na chupa moja ya waini. Sijui ni mpaka lini tunaweza kuonana tena Elisha? Aliuliza vile Eva kwa sauti ambayo ilikuwa imenyongea. Muda wote ule Eva, ni wewe tu. Mimi napatikana pale Luguruni nyuma ya Sheli. Alizungumza pale Elisha ambaye huyu pia alitamani kama muda ungeendelea kuwaruhusu kwa pamoja zaidi, japo alihisi kwamba hakuwa na hadhi ya kumiliki msichana mrembo kama yule. Lakini kwa nini nisikupeleke nyumbani kabisa? Utaendaje usiku wa Elisha? Alishauri vile Eva, na huku alikuwa anaacha tabasamu ambalo pia lilimwambukiza Elisha ambaye pia aliacha tabasamu pana la furaha. Kusema kweli toka umenisaidia sana Eva. Alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anaingia ndani ya gari na ile waini alikuwa ameshikilia tu mkononi. Safari ilianza taratibu kuifuata barabara kwa ambayo hii haikuwa mbali kabisa kutoka sehemu ambapo upo ule ukumbi, na watu wawili kila mtu alikuwa anawaza kupatiwa la kwenye muziki ambalo alikuwa amepeana, kiasi kwamba kila mtu akawa anatamani kama ungekuwa bado ukumbini wanaendelea kucheza muziki na kukupatiana. Lakini kwa upande wake bidada wetu Eva, licha ya kupenda na kuchukulia kipekee matukio ya usiku ule, lakini alikumbuka sana kuhusu usaliti ambao alishawahi kufanyiwa na mwanamume wake wa mwisho akiwa kidato cha pili shuleni. Hivi ni kwa nini umekuja peke yako? Aliuliza vile swali Eva, kama vile lilikuwa ni swali la mtego kwa Elisha. Japo Elisha aliweza kugundua kabisa mtego ule, lakini hakuingia ndani yake. Peke yangu kivipi tena Eva, sijakuelewa? Aliuliza vile swali Elisha, ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa ameelewa vyema kile ambacho alikuwa anamaanisha Eva. Eva aliweza kulitambua hilo, akajikuta alikuwa anacheka kidogo. Kuna kitu ni vyema ukakijua ndugu msikilizaji kuhusu kicheko kidogo cha Eva. Ni kwamba bidada huyu mrembo mwenye taaluma ya udaktari akiacha kicheko kidogo cha aina yote ile huwa kina matokeo ya kupendeza machoni kwa mtazamaji wake, kwa sababu kiashiria mbali kuonekana kwa meno yake mawili ya mbele yaliyokuwa na weupe angavu kabisa yaliyopambwa na lipsi pana za Eva, lakini pia kuna vile vijisima fulani huwa vinatokea mashavuni kwa msichana huyu mrembo na kumfanya azidi kuwa mrembo maradufu kama mke wa Felix Mwenda tu. Kwa sasa ujue unatakiwa kuongozana na nani Elisha jamani? Na maanisha wifi, vipi kuhusu wifi yangu? Aliuliza vile swali Eva, na safari hii alikuwa anamtazama Elisha kwa jicho la wizi na kumwona alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu. Ilikuwa ni mfano wa mtu ambaye alikuwa anajaribu kukumbuka mtu hivi, ama alikuwa anajaribu kukumbuka kitu fulani kabla hajamtazama Eva ambaye huyu alikuwa ndiye dereva wa gari hili. Kwani wewe unamfahamu wifi yako au? Aliuliza vile swali Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha bado alikuwa anavuta kumbukumbu. Alikuwa anajaribu kumkumbuka huyo wifi yake Evelyn. Evelyn akajikuta alikuwa anaangua kicheko kikubwa kweli kweli safari hii. Inamaanisha kwamba hujanielewa kile ambacho namaanisha jamani? Namaanisha mpenzi wako ama mke wako, mbona hujaja naye kwenye sherehe? Aliuliza vile swali Eva, na huku alikuwa anaendelea kucheka. Ah, kumbe ndio ulikuwa unamaanisha hivyo eh? Lakini mbona nilikwambia kwamba bado sijaoa? Na ndio maana hata pale ambapo nakaa sijahama bado mpaka sasa hivi. Maana kama ningekuwa na mchumba pale ningekuwa nimeshahama. Alikuwa anazungumza vile kijana wetu Elisha, na huku safari ilikuwa inaendelea. Ni kweli kabisa wewe na mwanamke Elisha? Nisije nikafika pale kwako alafu nikapigwa mawe bure. Alikuwa anazungumza vile Eva kwa sauti ya utani. Japo siku chache baadaye zikamjia kumbukumbu za mvulana wake wa kwanza ambaye mwisho wa siku alimsaliti na kumfanya msichana huyu asipende kabisa kujihusisha na mapenzi mpaka leo. Ni mawazo ambayo mara nyingi huwa yanampatia wakati mgumu kweli kweli Eva, ambaye huyu hata kijambo kama hilo lije kumtokea tena, Yaani kujiingiza kwenye mapenzi na kuishia kuumizwa tu kama ambavyo ilikuwa wakati ule akiwa kidato cha pili. Na wakati huo alikuwa anasifika kwa uzuri sio tu shuleni kwao ambako alikuwa anasoma, bali hata kwenye shule za jirani pamoja na mitaani pia. Kwa nini umeachana sasa na mpenzi wako? Aliuliza vile swali Eva, ambaye huyo kiukweli katika mawazo yake alikuwa anatamani mwanamume atakayekuja katika maisha yake awe ni mwenye mapenzi ya kweli na mwenye kujali hisia zake. Swali hili la Eva lilikuwa ni gumu kweli kweli kwa kijana wetu Elisha, kwa sababu kweli ni kwamba licha kwamba alikuwa na mpenzi ambaye ni kweli alikuwa ameachana naye, lakini hajawahi kabisa kumtambulisha kwamba ni mpenzi hata wakati akiwa kwenye mahusiano naye pia. Kusema kweli sijui hata nikwambie vipi Eva. Ni simulizi ndefu kidogo, alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anaona wazi kabisa ugumu wa kumweleza Eva ukweli juu ya penzi lake na Veronica Kigimali. Wala usijali Elisha, wewe nisimulie tu, hata kama ni simulizi ndefu mimi niko tayari kuisikiliza. Basi sawa, wacha nikusimulie tutakapoishia ndio hapo hapo kwa leo, alizungumza vile Elisha, na huku safari ilikuwa inaendelea, na sasa walikuwa wameshafika barabara kuu ya Morogoro na kukamata uelekeo wa Ruguruni, ndipo sasa Elisha alipoanza kusimulia, na huku alikuwa anapanga kuficha jina la Veronica. Tukielekea sasa huko Songea, nako mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa upande wa ndugu yetu Elia, yani kaka yake wa damu kabisa na Elisha, ambaye huyu mpaka dakika hii hapa ninavyozungumza na wewe alikuwa macho usiku huu, alikuwa anawaza jinsi atakavyoweza kurudi Dar es Salaam akaanze upya kabisa kwa mgongo wa mdogo wake Elisha. Hakujali kabisa kile ambacho alikuwa amemfanyia kwa wakati ule, na wala hakukumbuka kabisa kile ambacho alikisema kwa wazazi wake kwamba Elisha eti alikuwa ameondoka kwake na kumsababisha wizi, na huku alikuwa amemtorosha mke wake Aisha pia. Hapana kabisa yani. Yaani hapa lazima kesho nimpige simu Elisha anitumie nauli, siwezi kukaa Songea katika hali kama hii kabisa. Alikuwa anawaza pale tu ndugu yetu Elia, ambaye huyo muda wote macho yake alikuwa anazunguka pande zote za chumba ambacho alikuwa amelala. Alikuwa anakagua ujenzi ambao sio tu kufanikiwa kwa nguvu za mdogo wake Elisha, lakini pia pesa za mdogo wake ndizo zilizopendezesha na kuweka hali nzuri ya nyumba ile, pamoja na kununua kitanda ambacho alikuwa amelalia wakati huu akiwa anawaza. Lakini jamaa huyu dogo aliweza vipi kupata mtaji wa kufungua biashara? Ama alienda kwa mganga na kunifunga mimi na kuchukua nyota yangu? Maana wakati mimi nafilisika yeye ndio anapata maisha mazuri. Alikuwa anawaza vile tu bwana Elia, ambaye alikuwa amesahau kabisa kwamba mwanamke wake mwenyewe ndiye aliyekuwa amemtia kwenye umaskini, chanzo kikiwa ni fumanizi la aibu ambalo alikuwa amelishuhudia kwa macho yake yote mawili. Mara baada ya kupanga na kupangua mipango yake yote, bwana Elia alipitisha uamuzi wa kwamba ataelekea Dar es Salaam kwa msaada wa mdogo wake Elisha, na kwamba akiamka kesho asubuhi mapema aombe simu kwa mama yake ama baba yake na kumpigia Elisha ili kusudi amweleze azima yake ya kurudi huko Dar es Salaam kujaribu tena maisha kwa mara ya pili. Lakini kichwani mwake humo humo hakupanga kukiri makosa yake kwa wazazi na kwa Elisha mwenyewe, japo tayari alikuwa ameshaona kama vile baba yake alikuwa anamtilia mashaka, hasa kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anamkaba na maswali magumu. Huku Dar es Salaam sasa, kijana wetu Elisha ni kweli kabisa alimsimulia Evelyn kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kuanzia siku ambayo alifukuzwa nyumbani kwao Mahenge na baba yake Evelyn, na kisha kuhamia kule kwa Madogoya na kuanza maisha mapya magumu kweli kweli. Na huku yeye alikuwa anapata jukumu la hiari la kubeba maziwa, jukumu ambalo lilipelekea yeye kuanza kufunua kibuyu cha asali cha mwanamke aliyokuwa amemzidi umri, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha mifugo na kilimo, bila kujali umri mkubwa ambao alikuwa amemzidi. Simulizi hiyo Elisha ambayo alikuwa anampatia Eva ilikuwa ni simulizi ndefu yenye kusisimua kweli kweli, ambayo ilichukua muda mrefu kweli kweli, kiasi kwamba hata alipofika kule mabanda ya kuku pia na kusimamisha gari pembeni ya banda la mabati ambalo Elisha alikuwa anaishi, Eva bado alikuwa anahitaji kuendelea kusikiliza ile hadithi. Wanisimulia tu bwana, kwani tuna haraka gani? Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuniuliza kwa nini nimechelewa kurejea nyumbani, alizungumza vile Eva, ambaye huyu alitoa ushauri kwanza wakae kwenye siti za nyuma ya gari lake ili kusudi waendelee kusimuliana vizuri, Na huku akiwa anashushia na waini yao ambayo hii walikuwa wametoka nayo kule harusini, bila kufikiria kwamba kila ambapo anakunywa hiyo waini ndipo wanazidi kulewa. Jamani, kwa hivyo sasa ni kama alikuwa anakubaka hivi, maana wewe ulikuwa ni kijana mdogo sana. Sasa na wewe ulikuwa unajisikia raha yoyote ile kweli? Aliuliza pale swali Eva wakati wa hadithi ilikuwa inaendelea. Asa unajua tena utoto Eva. Mimi nilikuwa najisikia raha tu. Alikuwa anazungumza vile Elisha katika hali ya ulevi. Asa ilikuwaje mkapotezana? Aliuliza pale Eva ambaye huyo hata yeye hajui kabisa ilikuwa vipi mpaka siku ile akaamua kunywa waini kiasi kile, na huku alikuwa anatumia makopo ya maji kama ndio glasi zao. Alipomaliza chuo tu pale aliondoka zake, ndio nikaja kukutana naye tena hapa Dar es Salaam. Tukaendelea kidogo, akanipatia mtaji wa biashara, lakini kwa sasa ameshaolewa na siwezi tena kuwa naye kwa sababu ni mke wa mtu. Alizungumza vile Elisha ambaye huyu Elisha kuelewa waini, lakini hakuweza kabisa kulitaja jina la Veronica Kingemali. Tayari simulizi yake ilikuwa imeshaisha, lakini bado walikuwa wanaendelea kunywa waini tu bila yeyote kati yao kukumbuka kwamba walikuwa wanahitajika kwenda kulala kwa sababu ilikuwa ni usiku. Kwa sasa Elisha, kwa sasa huna mpenzi kabisa, sio? Aliuliza pale swali Eva ambaye huyu kikawaida mle ndani ya gari sasa hivi walikuwa wamekaa kwa kujiachia kabisa kama vile ni marafiki wa muda mrefu. Yaani Eva, kuna kitu hapa hujaelewa. Yaani zaidi ya huyu ambaye nilikuwa naye ambaye nimekusimulia kutoka utotoni, basi sijawahi kabisa kuwa na mwanamke mwingine yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha ukweli wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kwa nini sasa Elisha? Ama huyo mwanamke wako alikuwa ni mzuri sana, wengine walikuwa wanaona kwamba hawafai? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anahakikisha kwamba alikuwa na utani utani hivi. Hapana, sio kwamba sijakuwa na mwanamke mwingine sababu ya uzuri wa yule, hapana. Japo ni kweli kabisa alikuwa ni mzuri sana, pengine nisipate mwanamke mzuri kama yeye, kwa sababu hata kipindi kile najua alikosa la kufanya na kuamua vile tu. Lakini sijawa na mwanamke mwingine kwa sababu sikutaka nimsaliti na kusababisha aumie kwa ajili yangu. Alikuwa anazungumza pale Elisha katika hali ya kuchangamka kwa kinywaji. Maneno yale kusema ukweli yalionekana kumvutia sana Eva. Elisha, unasema kweli kabisa au? Aliuliza vile Eva kwa sauti ya kutilia mashaka. Ni kama alikuwa anaona kwamba Elisha alikuwa anazungumza maneno ambayo wanaume wengi huwa wanazungumza tu mara kwa mara, ikiwa ni kama kumvutia mwanamke ambaye yeye atakuwa anamtaka. Ni kweli kabisa Eva, mimi katika maisha yangu sipendi kabisa usaliti. Sipendi kuwa na mwanamke ambaye nampenda anatoa machozi kwa sababu tu eti amenikuta ama amesikia kwamba niko na mwanamke mwingine. Na ndio maana nilipokuwa nahisi kutaka kabisa kuhangaika na mwanamke mwingine yote zaidi yake tu peke yake. Alikuwa anazungumza pale Elisha, na safari hii ilikuwa ni kwa sauti tulivu kabisa. Ni kama Bwana Elisha alikuwa anazidi kuvuta hisia za Eva ambaye huyo alijiweka vizuri kwenye siti yake na kugeuka kabisa kutazama upande wa Elisha. Na hivyo ulishawahi kumtamani mwanamke mwingine yote zaidi ya huyo mwanamke wako? Aliuliza pale swali Eva kwa sauti ya taratibu, na huku alikuwa anamtazama Elisha kwa macho ya kivivu na huku tabasamu fulani lililokuwa na kiaibu fulani lililokuwa linachanua usoni mwake. Hapo sasa kijana wetu Elisha naye akajikuta alikuwa na tabasamu. Yote ni kutokana na aina ya swali ambalo alikuwa ameulizwa, kwa sababu katika kumbukumbu zake hata siku ya kwanza alipomwona Eva alijikuta alikuwa anampenda na kuzidi kumtamani. Hata wakati akiwa amepoteza fahamu anampeleka hospitali bado alikuwa anazidi kumtamani. Ya, imeshawahi kutokea mara nyingi tu, lakini huwa anavumilia tu, alijibu vile Elisha, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa waini yao ndani ya gari. Maongezi yalichukua muda mrefu kweli kweli, na huku kila muda walikuwa wanazidi kuzoeana na mazoea yalikuwa yanazidi maradufu. Hata kuna wakati wakajikuta walikuwa wanagongeshana mikono kabisa na walikuwa wanagusana bila hata mmoja kumwogopa mwenzake. Sijui kama ilikuwa ni kwa sababu ya pombe waliokunywa ama kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinachangia. Hivi Elisha, kwa mfano, yaani nasema tu kwa mfano, lakini sio kweli, ni mfano tu. Imetokea kwamba mimi nakupenda wewe, wewe utajuaje? Aliuliza pale swali Eva, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika hali ya ulevi Na huku alikuwa anacheka na kupiga piga na vijikofi kwenye bega la Elisha. Mimi nitajua tu. Sintaona jinsi tunavyoishi, lazima tutakuwa tunaelewana vizuri. Hakuna ugomvi, tunasaidiana, yani unaniandalia chakula vizuri, hata tunavyoongea tukiwa chumbani. Alafu kikubwa zaidi utakuwa unanisaliti. Alizungumza vile Elisha na huku alikuwa anaonekana kutokuelewa swali la Eva. Elisha akajistukia kijikofi kilikuwa kinatoa begani mwake kwa mara nyingine. Safari hii haikuwa ni kama mwanzo kilivyoambatana na kicheko. Muone kwanza sasa, mimi hata sijamaanisha hivyo. Yaani ni hivi, kwa mfano, sio mke na mume, lakini mimi tayari nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Sasa wewe utajuaje? Ndivyo ambavyo nauliza hivyo. Alitoa ufafanuzi vile Eva, na hapo sasa Elisha akatulia kidogo. Na hiyo mbona rahisi sana hiyo. Mfano pale kwenye chips wanawake wanaonekana tu wanavyoongea, hata matendo yao. Yaani kama ningekuwa napenda wanawake basi ningekuwa nimeshafilisi mtaji wangu muda mrefu tu. Alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anamalizia na kicheko ambacho hiki kilimwambukiza Eva pia, ambaye alicheka naye. Achana na huko kwenye chips bwana. Mimi nazungumzia mimi mwenyewe hapa. Yaani kama mimi nakupenda alafu nashindwa kukuambia, wewe utajuaje kama mimi nakupenda? Aliuliza vile Eva, lakini kwa sasa ilikuwa ni kwa sauti ambayo ilikuwa imelegea. Ilikuwa ni muonekano wa watu wa kudeka, ambaye sasa alikuwa ameshasogea mpaka siti ya katikati na kuwa ameshabana na kabisa na Elisha. Hapo sasa kijana wetu Elisha, ambaye sio tu karibu ule ulikuwa na msisimua na kumfanya viungo vyake vya uzazi vianze kuleta tamaa ya kimwili, lakini pia hata uzuri wa msichana huyu ulimfanya ajione kwamba yuko katika sayari ya bahati. Japo alikuwa anajua fika kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kupata bahati kama ambayo alikuwa ameipata kwa Veronica. Kwa mimi kusema kweli kabisa hapa sitoweza kujua, kwa sababu ni Tanzania kwamba nipo kwenye ndoto tu wakati mimi nipo hapa. Alizungumza pale Elisha, ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa tofauti kabisa na Eva. Ni kwa nini sasa unasema kwamba utajihisi kwamba upo kwenye ndoto? Aliuliza pale swali Eva kwa sauti ile ile ya kulegea, lakini ilikuwa ni sauti ya kushangaa kidogo. Hapo sasa kidogo Elisha akajiweka vizuri ili kusudi aweze kutoa sifa za Eva. Kwanza kabisa wewe ni tofauti kabisa na wanawake wengine ambao niliwapata kuwaona katika maisha yangu yote. Kwanza wewe ni mpole, halafu una majivuno, unathamini wenzako, lakini pia wewe ni mzuri sana, sijapata kabisa kuona. Unajua mimi sijawahi kabisa kudhania kama ninaweza hata kuzungumza na mwanamke mzuri kama wewe. Nilijua nitaishia tu kuwaona tu kwa mbali ama kwenye video peke yake. Alikuwa anazungumza vile Elisha akionyesha kwa sauti ambayo haikuwa na chembe ya masihara na kumfanya Eva aachie kicheko cha raha kweli kweli. Kitu ambacho hata Elisha hakuwa amejua ni kwamba ndoto ya msichana huyu Eva ilikuwa ni kumpata mwanamume kama Elisha. Lakini ukweli ni kwamba hapo mwanzo hakufikiria kabisa kama Elisha eti anaweza kuwa mwanaume wa aina kama hiyo ambayo alikuwa anaipenda yeye, hasa kutokana na muonekano wa kijana huyu ambaye Elisha kwamba alikuwa na tabia njema, moyo wa imani pamoja na mwenye kujali wenzake. Lakini muonekano wake haukuwa ni wa mvuto kabisa kama alivyo sasa hivi. Hata ile kumtafuta kijana huyu ilikuwa ni kwa sababu ya kumshukuru tu na kumwomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya baba yake, lakini hakuwa na hisia yoyote kwa kijana huyu kwamba eti alikuwa anampenda, ambaye sio tu mavazi yake kuwa katika hali ya kutokuridhisha, lakini pia hata muonekano wa ngozi yake ya mwili wake kwa ujumla haukuwa ni mzuri kabisa hapo mwanzo. Ni wazi kabisa kwamba yote ni kutokana na mazingira ya kazi ngumu ambazo alikuwa anafanya pamoja na ufukara ambao alikuwa nao. Lakini kwa mara yake ya kwanza kabisa Eva alianza kuvutiwa na Elisha pale sokoni Mbezi alipomuona. Alikuwa katika muonekano mzuri na alikuwa na mabadiliko makubwa kweli kweli ya mavazi pamoja na muonekano. Na kingine ilikuwa ni tabia nzuri ya kijana huyo ambaye licha kugundua kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa mtu aliyeharibu maisha yao yote, lakini aliweza tena kujitolea kupambana na kibaka ambaye huyu alikuwa amepora pochi ya mama yake. Jamani Elisha, kwani naweza kumfikia mwanamke wako kwa uzuri eh? Aliuliza pale Eva kwa sauti ya kujielekeza hivi. Asiwezi kukufananisha naye, alizungumza pale Elisha na kuushtua moyo wa Eva ambao huu ulinyongea ghafla. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anajitoa karibu na Elisha na kukaa vizuri, Na huku alikuwa anainua kopo la maji ambalo lilikuwa limekatwa nusu na kunywa waini ambayo ndio ilikuwa ndani yake. Kwa sababu nimeshakwambia mapema tu kwamba wewe ni mwanamke ambaye sijaona kufananisha naye, alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anaonyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Na kama kuna wakati ambao Eva alijisikia raha na furaha katika moyo wake, basi wakati huu ulikuwa umezidi maradufu, kiasi kwamba alishindwa kabisa kuzuia tabasamu lake pana usoni mwake ambalo hili lilikuwa limeacha meno yake yote 32 nje, na huku dimpozi zake kwenye mashavu zilikuwa zinaonekana vyema kabisa na kumfanya azidi kuwa mzuri maradufu. Kwa sasa unamaanisha kwamba unanipenda Elisha eh? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anasogea tena karibia na Elisha. Mimi sijawahi kabisa kukuchukia Eva, lakini niliwahi kukuogopa tu basi, alizungumza vile Elisha, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa waini ambayo hii sasa chupa ilikuwa imefika nusu. Lakini kwa sasa huniogopi tena, sio? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anapeleka mkono mmoja kwenye bega la Elisha na kuanza kutembeza kuelekea mgongoni. Nimegundua kwamba ni kweli kabisa baba yako atakuwa amebadilika na hawezi tena kuendelea kutufanyia ubaya kama ambao walikuwa wanatufanyia mwanzo, alijibu vile Elisha, na huku alikuwa anasikilizia raha ya ule mkono wa Eva kule mgongoni ambao alikuwa anazidi kutembeza kwenye mgongo wake. Hakika sina imani na akili zao kwa wakati huu, kama zilikuwa ni akili za kawaida ama zilikuwa ni akili za pombe, hata wakaanza kupapasana kama hivi ambavyo tunaona walikuwa wameshaanza. Asa Elisha, kama unanipenda ni kwa nini hujaniambia? Aliuliza vile swali Eva, ambaye sasa aliweka waini yake kwenye sehemu ya kuhifadhia vinywaji na kuanza kufunga vishikizo vya koti la suti la Elisha. Nikwambie wewe? Aliuliza pale Elisha kwa mshangao, na huku alikuwa anatazama mikono ya Eva ambayo hii ilikuwa inaendelea tu kufungua kishikizo kimoja baada ya kingine katika koti lake la suti ambalo alikuwa amevaa. Sasa je, ama naogopa kwamba utanisaliti? Aliuliza pale swali Eva, ambaye sasa alikuwa anamvua koti bwana Elisha na kisha akalitundika kwenye kiti cha dereva. Alafu nikikusaliti niende nikavumbue kitu gani sasa? Wakati wewe hapo una kila kitu ambacho mwanaume huwa anataka kiwe kwa mwanamke. Alizungumza vile bwana Elisha kama vile utani. Kwa msaada wa kilevi ambacho walikuwa wamekunywa wawili hawa, walikuwa naendelea tu kuzungumza na huku walikuwa naendelea kunywa pombe zaidi. Mikono ya Eva ilikuwa inaendelea kusabahi kwenye mwili wa Elisha. Alafu utanioa, si ndio manake? Aliuliza vile Eva kwa sauti iliyokuwa na deko la kupendeza na kuvutia, kama sio kusisimua, na huku alikuwa anamwagemea kijana wetu Elisha. Ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni kwa msaada wa kilevi, sio akili zake za kawaida tu. Mbona hujasema kwamba kwa mfano? Maana huko nyuma kote ulikuwa unasema kwamba kwa mfano. Aliuliza pale swali Elisha, na huku alikuwa anazungusha mkono wake na kukumbatia kiuno cha msichana huyu mrembo ambaye alijisogeza zaidi karibia na Elisha. Niseme kwa mfano iliwaje sasa? Mimi nakuuliza kweli kweli hivyo, wala sio mfano. Alizungumza pale Eva ambaye sasa alikuwa anazidi kujiegemeza kwa Elisha, na huku pumzi zake zilikuwa zinaanza kuwa nzito. Ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani alikuwa anasisimkwa na mshiko ule wa kiuno. Yaani kama ingekuwa inawezekana basi mimi ningekuoa hata leo leo, kabla hata sijaamka na kutoka kwenye ndoto ambayo ningekuwa naamini kwamba ningekuwa naota. Alizungumza pale Elisha, na huku alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Eva. Na kwa mfano ikiwa ni ndoto je? Kesho nitakusimulia. Alizungumza pale Eva, na huku alikuwa analegeza midomo yake na kufumba macho yake, na huku midomo yao ilikuwa inaanza kukutana na walianza kubadilishana ladha ya mate yao taratibu. Mikono yao haikuacha kabisa kupapasa sehemu mbalimbali za miili yao, na kila mtu alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba hakuwa ndotoni. Kitendo kile kilidumu kwa dakika moja tu, na huku kila mtu alikuwa anahisi kwamba kiungo chake cha uzazi kilikuwa kinaita kitu zaidi. Hata sasa walianza kupembuana nguo zao zote, na huku alikuwa anaendelea tu na mitomaso ya hapa na pale, kama vile kwenye matiti, kwenye viuno na mbavu changa, mpaka walipojikuta wako uchi wa mnyama kama walivyozaliwa. Ndipo sasa Elisha, ambaye kutoka siku ya kwanza kabisa aanze kuliona shamba la bibi, lenye kisima cha maji ya chumvi chumvi na kunde ya kiangazi, alikuwa anajua mwanamke ndio ambaye anahitaji raha zaidi kwenye tendo kama hili. Na moja kati ya raha ilikuwa ni kulambwa asali yake yenye ladha ya chumvi chumvi ambayo hii inatoka kwenye kunde pembeni mwa kisima cha bibi. Na ndio wakati ambao Eva alimwona Elisha alikuwa anamweka mkao wa mzazi kwenye chumba cha ukunga katika mkao wa kifo cha mende na kufanya chungu kiwe wazi kabisa tayari kupokea mwiko. Naye alizania kwamba mwiko unakuja kupachuka kwenye chungu chake, lakini alishangaa kweli kweli, jamaa alikuwa anapeleka ulimi na kuanza kulamba kama jibu linalokunywa maji. Hakika lakini alishangaa kweli kweli, jamaa alikuwa anapeleka ulimi wake na kuanza kulamba kama jibu ambalo linakunywa maji. Hakika Eva hakutegemea kabisa kukutana na utamu kama ule ambao alikutana nao pale, kwa sababu ilikuwa ni kama Elisha alikuwa amejitoa ufahamu kwa jinsi ambavyo alikuwa amefakamia kitumbua kwa ulimi wake. Sijui ilikuwa ni kwa msaada wa ile waini ambayo alikuwa amekunywa ama vipi, kwa sababu jamaa alifanya zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya kwa Veronica Kikimali, kiasi cha kumfanya Eva avunje yai mapema kabisa kabla hata mwisho hujaanza kutwanga kinu. Hata wakati mchezo ulipoanza, hakika ilikuwa ni furaha na raha kweli kweli. Na kitu ambacho Elisha alishukuru ni kwamba licha ya uzuri na upekee wake, lakini Eva alipokea maelekezo yake yote bila kujali udaktari wake. Kama vile alipokuwa anamwambia geuka hivi, naye alikuwa anageuka, nikalie kwa juu, naye alikuwa anakaa vile vile, inama kidogo, naye alikuwa anainama, binuka kwa hivi, naye alikuwa anafanya kama vile ambavyo alikuwa anaelekezwa, ili mradi kile ambacho alikuwa anafanya wote wakifurahia tu. Mchezo ulikuwa ni mtamu kweli kweli, ndugu msikilizaji, kiasi kwamba kila mtu alihisi kama vile ndio anaanza kwa mara ya kwanza kabisa kufaidi asali. Yaani kama ni chakula basi leo kilikuwa kimefuatwa kabisa jikoni. Siku ya pili kule kijijini Songea ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ndugu yetu Elia aliamka mapema kabisa na huku alikuwa na wazo lake lile lile kichwani kwamba wasiliane na mdogo wake Elisha amtumie nauli 50,000 aweze kurudi Dar es Salaam, na alipanga kwenda kuomba simu ya mama yake, maana alishaona jinsi babake vile ambavyo alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka. Kwa hivyo mida ya asubuhi mapema kabisa saa 1:30 ndio mida ambayo Elia alimfuata mama yake kwa ajili ya kumwomba simu. Shikamoo mama, alisalimia vile Elia kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu kabisa. Marhaba Elia, vipi umeamkaje? Aliitikia vile mama yake. Nimeamka salama kabisa mama, lakini nilikuwa na shida na simu mara moja, kwa sababu kuna rafiki yangu nilikuwa nataka niwasiliane naye. Alizungumza pale Elia, na huku alikuwa anaficha kwamba alikuwa anataka kuwasiliana na mdogo wake Elisha, kwa sababu mama yake angemshangaa kweli kweli kutokana na maneno machafu ambayo alikuwa amezungumza juu ya mdogo wake. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba wawili wale wasingekuwa na maelewano mazuri kabisa. Oh, leo umewakumbuka marafiki zako wa Dar es Salaam eh? Alizungumza pale mama Elisha, na huku alikuwa anampatia simu kijana wake. Hapo sasa bwana Elia, ambaye huyu aliona kwamba mama yake alikuwa amempunguzia kazi ya kumshuku mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumza naye, akajibu swali hilo la mama yake. Ndio mama, kuna rafiki yangu mmoja hivi tulikuwa tunasaidiana sana, nataka nizungumze naye ili kusudi kuona kama anaweza kunisaidia nianze upya kabisa maisha. Alikuwa anazungumza pale Elia, na huku alikuwa anaanza kuondoka na kuzunguka nyuma ya upande wa nyumba. Basi hakuna shida, wewe zungumza naye tu, na tena kuna salio jingi tu kwenye simu. Alizungumza pale mama Elisha, na huku alikuwa anamtazama Elia ambaye huyu alikuwa anapotelea upande wa nyuma ya nyumba yao. Huku Dar es Salaam nako sasa mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli, wakiwa hawakumbuki kabisa namna vile ambavyo walipitwa na usingizi. Na mara baada ya kumaliza mchezo wao wa jana usiku mle ndani ya gari, wawili hawa walikuja kushtuka kwenye usingizi kufuatia mlio wa simu ambayo hii ilikuwa inaita. Walijikuta wako ndani ya gari wakiwa uchi wa mnyama kama walivyozaliwa. Mwanga wa jua ulikuwa umeshaanza kukomaa kabisa huko nje. Eva alikuwa juu ya mwili wa Elisha na wote walikuwa wamechoka kweli kweli. Elisha, hivi ni saa ngapi sasa hivi kwani? Aliuliza pale swali Eva, na huku alikuwa anapapasa kutafuta nguo zake ambazo zilikuwa kwenye buti. Hivyo akaishia kujiziba sehemu nyeti kwa mikono yake tu, na huko macho yake yote Yalikuwa anatua kwenye simu yake ambayo hii ilikuwa kwenye sakafu ya gari. Hakika Eva alikuwa ni kama alivyokuwa Elisha pia. Wote nyuso zao zilikuwa zimejawa na aibu kweli kweli. Wakati huo Elisha naye aliokota simu yake ambayo hii ndiyo iliyoamsha kwa sababu ilikuwa inaita kutoka kwenye sakafu ya gari. Saa 2:30, alizungumza pale Eva kwa mshangao, ambaye huyu alikuwa anaitazama simu na kuona kwamba kuna simu nyingi sana ambazo hizi alikuwa amepigiwa bila kupokea. Zote zilikuwa zinatoka kwa mama yake. Elisha anatazama simu yake ambayo ilikuwa inaita, anaona kwamba mpigaji alikuwa ni mama yake. Anapokea mara moja simu hiyo na kisha kuweka sikioni. Alo, shikamoo mama, anasalimia vile Elisha. Wakati ule Eva naye alikuwa anabofya namba ya mama yake na kisha kuipiga na kisha aliweka sikioni. Asio mama, ni mimi Elia. Ilisikika sauti ya kiume kutoka upande wa pili wa simu. Wakati ule ule Eva naye simu yake ilikuwa inapokelewa. Halo, shikamoo mama, alisikika Eva alikuwa anasalimia vile mara baada ya kupokea simu, sauti ambayo hata Elia pia aliisikia upande wa pili wa simu. Ah, ndio kaka, shikamoo, alisalimia vile Elisha, na huko nako mamake na Eva pia alikuwa anasikia sauti ya kiume kwenye simu ya binti yake, lakini kutokana na muda kwamba ilikuwa ni saa 2 haikumpatia shaka lolote lile. Umepatwa na kitu gani mwanangu, mbona simu zangu hupokei kutoka jana? Aliuliza vile mamake na Eva kwa sauti ambayo ilikuwa na kusimanga hivi. Nilikuwa nimelala mama, sikusikia kabisa simu ikiwa inaita, alijibu vile Eva ambaye huyo mpaka dakika hiyo alikuwa ni mtupu bado kama alivyozaliwa, na huko alikuwa anajaribu kuzuia tupu zake kwa viganja vya mikono yake. Wakati maongezi ya simu yanaendelea kwa watu wawili, kila mtu alikuwa anawaza kwamba ni kweli kabisa mwenzake alikuwa ameridhia kabisa kufanya kama vile, ama ilikuwa ni kwa ajili ya pombe ambazo alikuwa amekunywa, na kama ilikuwa ni kwa ajili ya pombe itakuwa vipi akimaliza kuzungumza na simu? Kila mtu alikuwa anawaza vile tu. Wakati Eva akiwa anazungumza na mama yake mzazi, huku Elisha naye alikuwa anazungumza na kaka yake. Sasa dogo, mimi niko Songea huku nimekuja mara moja. Kuna issue imenileta huku Songea. Nilikuwa naomba sasa uniazime kama shilingi 50,000 hivi. Nikifika Dar es Salaam utanielekeza unapoishi kusudi nikuletee. Alikuwa anazungumza pale Elia kwenye simu, ambaye huyu alizania kwamba Elisha hakuwa anajua kilichokuwa kimemkuta ni kitu gani. Sawa basi, tutazungumza baadaye, alizungumza pale tu Elisha na kisha kukata simu, na alimsikia Eva pembeni yake alikuwa anaendelea kuzungumza tu na simu. Halafu lilala wapi Eva? Mbona nyumbani kwako nimepiga sana simu nikamwambia kwamba hujarudi nyumbani mpaka sasa hivi? Aliuliza pale swali mama yake kwenye simu. Hapo sasa Eva akamtazama Elisha ambaye huyu pia alikuwa anamtazama. Macho yao yalipokutana wote wakajikuta walikuwa wanatabasamuliana tu kwa aibu. Leo nililala Mbezi mama, alijibu vile Eva, na hata mama yake alipotaka kuzungumza neno akamwahi pale pale. Basi naomba nikupigie baadaye kidogo mama, alizungumza pale Eva, na kisha alikata simu na kuanza kuokota nguo zake na kuzivaa sawa sawa na Elisha pia ambaye huyu alikuwa anatafuta nguo zake na kisha kuzivaa. Eva anapomaliza kuvaa nguo zake anachukua simu ya Elisha na kuandika namba zake na kisha akajipigia yeye mwenyewe. Naomba kuondoka Elisha, sasa hivi nitakupigia baadaye, alizungumza pale Eva kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa, na huku alikuwa anashindwa kabisa kumtazama Elisha usoni kwa aibu ambayo alikuwa nayo. Elisha aliitikia tu kwamba sawa kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa, na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari. Usingesema kama ndio yule ambaye alikuwa anazungumza jana usiku kwa kujiachia kabisa. Mara baada ya ndugu yetu Elia kuzungumza na mdogo wake Elisha, alikwenda kurudisha simu kwa mama yake. Vipi, umezungumza naye na anasemaje? Aliuliza pale swali mama Elisha, ambaye huyu Elisha kumpatia mtoto wake simu akazungumza na rafiki yake, lakini pia kuna maswali alikuwa anajiuliza, kama Elia angekuwa na marafiki, mbona lazima angekuwa amemsaidia wakati yupo katika hali ngumu huko kwa Dar es Salaam? Sasa inawezekana vipi au marafiki wamsaidie kwa sasa ambapo yuko kijijini, yuko mbali nao kabisa? Alikuwa anajiuliza pale mama Elisha maswali hayo. Nimeshazungumza naye tayari mama. Amesema kwamba nimpigie baadaye baadaye kidogo, anaweza akanitumia nauli niende Dar es Salaam kwa sababu kuna kazi amepata. Anasema kwamba niende kwa haraka sana kabla hawajampata mtu mwingine kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Alikuwa anazungumza pale tu Elia, ambaye huyu alikuwa anaamini kabisa kwamba Elisha Lazima angemsaidia tu hiyo pesa shilingi 50,000. Ukichukulia kwamba alikuwa anaijua tabia ya mdogo wake kutoka akiwa mdogo, lakini pia alikuwa anaamini kwamba mdogo wake bado hajajua kama alikuwa amemsingizia mambo mengi ili kusudi kukwepa lawama pamoja na aibu za yeye kuwasaidia sana wazazi wa Aisha, akiwasahau kabisa wazazi wake ambao hawa walikuwa wanamhitaji sana kama msaada kwa wakati ule. Hiyo ilimshtua kweli kweli mamake na Elisha, lakini akamezia tu moyoni. Afadhali mwanangu na wewe upate kazi basi, msaidiane majukumu ya hapa nyumbani na mdogo wako eh? Alikuwa anazungumza vile mama Elisha kwa sauti ambayo ilikuwa na kushukuru, japo katika moyo wake alikuwa na mashaka makubwa, lakini kwa sababu alisema kwamba huyo rafiki yake amesema kwamba atamtumia nauli, basi aliona kwamba hapakuwa na shaka kabisa. Lakini ile tu anaingia ndani, mama Elisha alikagua simu, akaangalia mtu aliyepigiwa mara ya mwisho alikuwa nani. Akaona kwamba aliyepigiwa mara ya mwisho alikuwa ni Elisha, na tena ilikuwa ni dakika chache tu zilizopita, ikionyesha wazi kabisa kwamba mpigaji wa simu ile alikuwa ni Elia. Kwa sasa ameomba simu kusudi amwombe pesa mdogo wake, wakati ametoka kumsema vibaya kabisa hapa hapa na amemsingizia mambo mabaya kwamba ametembea na mke wake. Alikuwa anajiuliza pale mama Elisha maswali kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mashaka makubwa kweli kweli. Wacha kwanza nizungumze naye leo jioni, alafu nitampigia Elisha nijua wamezungumza kitu gani. Alikuwa anajishauri vile tu mama Elisha. Siku ile kusema ukweli kabisa ilikuwa ni siku ngumu sana kwa kijana Elisha pamoja na Eva, ambao hawa kila mtu alikosa amani kabisa katika moyo wake. Kila mtu alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku mara baada ya kutoka kwenye harusi. Japo kiukweli ulikuwa ni usiku mzuri na mtamu kweli kweli kwa kila mmoja, kwa sababu alikuwa amefurahia usiku ule na alikuwa amependa kila kitu ambacho alikuwa amefanya, na kila mtu alikuwa na kile kabisa moyoni kwamba alikuwa amefaidi. Lakini bado jambo hilo lilikuwa linawapatia mawazo kweli kweli wote wawili. Shida ni kwamba je, mwenzie alifanya katika hali ya kujitambua ama ilikuwa ni kwa sababu ya pombe na kuishia kubakana tu? Swali hilo wote wawili walikuwa wanajiuliza na kuwafanya washinde kutwa nzima. Kila mtu alikuwa anawaza namna ambavyo anaweza kujieleza kwa mwenzake kwa kile ambacho kilikuwa kimetendeka jana usiku. Bwana, kilichoendelea mara baada ya hapa kitapatikana kuanzia sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kibubu cha Wema. Ndani ya sehemu ya 10 ndio tutajua kama Elisha atatuma nauli kwa baraza yake Elia, ama kwa ubaya wote ambao alikuwa amemfanyia ataamua kumtosa kabisa braza yake. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.